Okay, bwana, ukizungumzia timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide, basi wasanii hawa hapa watahusika katika rekodi lebo hii. Nazungumzia Pakili, Cheed, Angela, Ibra na mtu mzima Konde Boy akiwa kama mkurugenzi wa rekodi lebo hiyo ya Konde Gang Music Worldwide inapatikana mitaa ile ya Salasala. Bwana, siku ya leo kuna habari ya moto kweli kweli, na hii ni habari ambayo inaenda kuonyesha wazi kabisa kama Cheed na mtu mzima Konde Boy Harmonize wameingia katika chati za juu kabisa katika mtandao huu wa BOOMPLAY, kinakuonyesha wazi kabisa kwamba wamepata tuzo kubwa kwelikweli na wamekuwa wakiongoza katika mtandao ule wa BOOMPLAY. Bana, hii ni habari ya moto kwelikweli. Basi hakikisha mtoto kako na mtoto mjomba, mwambie hili Chapo yuko on air kuleta habari hii hapa ya moto kwelikweli kuhusu mtu mzima Cheed na mtu mzima Konde Boy Harmonize, mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide mitaa ile ya Salasala. Nikumbushe kidogo kwamba tunafahamu kwamba katika timu nzima ya Konde Gang wana utaratibu wao ambao umekuwa ni mtaratibu mzuri kweli kweli wa kila mtu kupata nafasi ya kusikilizwa na wasanii na kusikilizwa na mashabiki wa muziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Tunafahamu kwamba Angela alipata nafasi hiyo, pia vile vile mtu mzima Ibra alipata nafasi hiyo, na pia vile vile tunaona wazi kabisa kwamba Killy pia alipata nafasi hiyo, lakini mtu wa mwisho kabisa kupata nafasi hiyo kusikilizwa na wasanii wengi ama kusikilizwa na mashabiki wengi wa muziki huu mzuri wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania, tunafahamu kwamba ni Cheed. Bwana Cheed amekuwa ni wa moto kweli kweli katika mwaka mpya kabisa wa 2022, na pia tuna wazi kabisa kwamba Cheed amepata nafasi kubwa kweli kweli ya kusikilizwa katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Katika mwaka mpya kabisa wa 2022 tunafahamu kwamba ndio kwanza umeanza na pia ndio kwanza umeingia mwezi wa huu wa pili, tukizungumzia kwamba leo ndio siku ya tarehe 5 mwezi huu wa pili, Jumamosi fulani tulivu kweli kweli, na kimvua kimekuwa kikinyesha nyesha kidogo cha kutoa toa joto. Sasa ukiangalia katika mwezi huu au katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022 utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize akiwa kama mkurugenzi wa klabu hiyo ya Konde Gang ameweza kumtoa Killy na amempa nafasi kubwa kweli kweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika timu nzima ile ya Konde Gang, na pia vile vile amempa nafasi kubwa kweli kweli mtu mzima Cheed. Yaani watu hao wawili katika timu nzima ya Konde Gang wamepata nafasi kubwa kweli kweli kupata kusikilizwa na washabiki wengi katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Na hiyo imekuwa ni taratibu ama imekuwa ni tabia ya timu nzima ya Konde Gang, kila msanii apate nafasi kusikilizwa na mashabiki katika muziki huu wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania. Sasa kuna jambo ambalo linaenda kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize anafanya utaratibu huu mzuri kweli kweli, na utaratibu huu umekuwa ukisaidia wasanii wa timu nzima Konde Gang kupata nafasi ya kusikilizwa tofauti tofauti na mashabiki tofauti tofauti katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Sasa bwana, katika mtandao ule wa BOOMPLAY umekuwa ni mtandao ambao wasanii wengi wamekuwa wakiutumia mtandao huu wa BOOMPLAY kufikisha kazi zao humo na pia vile vile kufikia mashabiki katika lengo tofauti tofauti, kwa sababu mitandao hii ya kijamii ipo katika dunia nzima hii ya kizazi kipya, kuzingatia kwamba ni mtandao ambayo wasanii wengi wamekuwa wakiitumia kufikia malengo na kufikia wasikilizaji wao ama wapenzi wao wa muziki katika engo tofauti tofauti katika hii dunia ya kizazi kipya. Tunaona wazi kabisa kwamba wanatumia BOOMPLAY, wanatumia YouTube, wanatumia Snaiza, wanatumia mitandao kibao kijamii ambayo yote hii ni kwa ajili ya kupush kazi zao na kufikisha katika malengo makubwa kabisa katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba BOOMPLAY siku ya leo wametuletea update mpya kabisa hapa, na hii ni habari ambayo inaenda kuonyesha wazi kabisa kwamba BOOMPLAY wametuletea mwongozo huu, wametuletea takwimu hii hapa ambayo itakuonyesha wazi kabisa ni wasanii wakubwa watatu na ngoma kubwa tatu ambazo zimefanya vizuri kweli kweli katika tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Hivyo basi nataka kudadavulia wa kwanza mpaka wa tatu, tuone ni nani ambaye amekuwa namba 1, namba 2 mpaka namba 3 katika mtandao huu wa BOOMPLAY katika mwaka mpya kabisa wa 2022 katika mwezi huu wa pili. Na hii ni takwimu ambayo imetoka kwa upande mzima wa BOOMPLAY, ikionyesha wao ndio wasanii wakubwa watatu ambao wamefanya vizuri kweli kweli katika mtandao ule wa BOOMPLAY. Bila kupoteza muda kabisa nianze na msanii wa kwanza katika mtandao huu wa BOOMPLAY, na huyu si mwingine bali ni mtu mzima Cheed. Bwana Cheed amefanya vizuri kweli kweli katika mtandao huu wa BOOMPLAY, na pia vile vile ameshika nafasi ya kwanza na ngoma yake ile ya Ndoa. Tunafahamu kwamba ngoma ya Ndoa imetoka ndani ya mwaka huu, na tunafahamu kwamba ngoma hii ya Ndoa ni ngoma mpya ambayo watu wameipokea vizuri kweli kweli katika tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, namba 2 ni mtu mzima mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide, na mzungumzia pa Rajab Abdul Kahali ama Konde Boy Harmonize Jeshi mtu mbaya Tembo kutoka mbuga ile ya Chitoholi Mtwara. Bwana Harmonize ameshika namba 2 katika mtandao huu wa BOOMPLAY na ngoma yake ile ya Mwaka Wangu.
Bwana, ngoma hii imefanya vizuri kweli kweli, hata katika mtandao ule wa YouTube imepokelewa vizuri kweli kweli na mashabiki wa muziki mzuri wa Bongo Flava katika muziki ule wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Namba 2 ameshika mtu mzima Konde Boy na nyimbo yake ile ya Mwaka Wangu, lakini namba 3 ameshika mtu mzima The African Boy Jux, Juma Jux, mtu mbaya, mtu wa kula kodi katika nchi hii ya Tanzania, na ndiye msanii ambaye anavaa vizuri kweli kweli katika mavazi na pia vile katika muziki wa Bongo Flava. Ameshika namba 3 katika mtandao ule wa BOOMPLAY na nyimbo yake mpya kabisa As Long As You Know, na hii ni nyimbo ambayo inasemekana kwamba amemwimbia mwanadada yule Jux, amemwambia mwanadada yule Vanessa baada ya kupata mtoto na mtu mzima Rotimi, na pia baada ya kuonyesha mapenzi ya mema kabisa kutoka kwa Jux na amehamia kwa mtu mzima Rotimi wa nchini ile ya Nigeria. Bwana, hii ni nyimbo ambayo inafahamika jina la As Long As You Know, yani japokuwa utakuwa unajua. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava, na ni ishara wazi kabisa kwamba timu nzima ya Konde Gang imeingiza wasanii wawili katika mtandao huu wa BOOMPLAY, kuonyesha wazi kabisa wameshika namba 1, namba 2 katika mtandao huu mzima wa BOOMPLAY katika upande mzima wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Lakini ukiangalia katika namba hizi tatu utagundua wazi kabisa kwamba hakuna cha Rayvanny, hakuna cha Diamondplatnumz, hakuna cha Lava Lava, hakuna cha Alikiba wala msanii mwingine kutoka lebo kubwa katika mziki huu wa Bongo Flava. Utagundua kwamba liko lebo kubwa ambayo imeingia katika chati hizi tatu ama wasanii hawa watatu, utagundua ni lebo moja tu ambaye ni Konde Gang, na wameingiza wasanii wawili katika top 3 ya BOOMPLAY katika mtandao huu wa BOOMPLAY katika ngoma hizi ambazo zina trendi na wasanii ambao wamefanya vizuri kweli kweli katika mtandao huu wa BOOMPLAY katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba timu nzima Konde Gang inafanya vizuri kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava, na imeplani kufanya vitu vikubwa kabisa katika muziki huu wa Bongo Flava na kulipeleka mbali kabisa game hili la muziki wa Bongo Flava katika level zile za international ama level zile za kimataifa. Tukumbuke tu kwamba mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz ashatoka katika nchi ya Nigeria akiwa pamoja na Mbosso, na pia vile vile katika nchi hii ya Tanzania kuna matukio mengi mengi, ukizingatia kwamba huu ni mwezi wa mahaba na ni mwezi ambao wapenda nao. Hivi basi timu nzima ya WCB wameandaa tamasha kubwa kwelikweli ambalo litafanyika katika mtaa ile ya Mlimani City. Tunawaza kabisa kwamba hii ni tamasha ambayo imeandaa mtu mzima Diamondplatnumz na bidada wake ambaye ni Zuchu ama Zuhura Hassan. Bwana, hii ni mahaba ndindindi chini ya uongozi wa mtu mzima Nasibu Abduli katika timu nzima ile ya WCB. Bwana, hii ni tamasha ambayo litafanyika siku tarehe 14 mwezi huu wa pili, siku ile ya wapendanao katika mitaa ile ya Mlimani City. Bwana, mtoto kaka, mtoto mjomba, mwambie siku ya wapendanao siku tarehe 14 mwezi huu wa pili, sogea katika mitaa ile ya Mlimani City hapo yaweze kupata mahaba ndindindi kutoka kwenye timu nzima ya WCB. Bwana, ukiwa kama mdau kisha toka comment yako kuhusu swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unadhani timu gani ambayo itakuwa bora katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022 katika timu hizo kubwa tatu, Konde Gang, Kings Music na WCB. Na pia vile vile hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.